Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika mwendelezo wa vipindi, na leo tukiwa sehemu ya tatu katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Hii ni nyumba ya wahadhiri na leo ni sehemu ya tatu tukiwa tunamzungumza yaliyofichwa kumuhusu Yesu. Tumeona sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na leo sehemu ya tatu, mara tu baada ya kutakiwa Yusufu aondoke na mtoto pamoja na mama yake wahamie nchini Misri kwa usiku huo huo. Studioni hapa niko na Ustadh Ramadhani Kaguo, mhadhiri huyu wa kimataifa ambaye niko naye hapa kwa muda mrefu sasa, tukiendeleza majambo haya kuhakikisha unapata kile kilicho bora zaidi. Kipindi hiki wadhamini wakuu ni dawa bora kabisa ya Ngaka. Hata wewe mfanyabiashara, taasisi ama shirika, lete matangazo yako kupitia hapa Mtoro TV na sisi tutakwenda nayo kwenye kila kipindi kulingana na vile ambavyo tutaingia makubaliano. Mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks, kamera namba 2 Zubeiri mwana wa Kisule, msimamizi ni Abeid Ramadhani Mbonda. Naam ustadhi, kwa mara nyingine salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekutana leo ikiwa leo tumeendeleza kipindi chetu sehemu ya tatu.
Naam, naam, naam. Tuliishia pale ambapo walitakiwa Yusufu aliyetokewa kwenye ndoto na malaika na Mariamu akimbilie Misri usiku ule ule, kwa sababu Herode alikasirika sana kuona alituma jamaa usiku na badala warudi wamebadilisha njia na kukwepa.
Tuliishia pale walitakiwa waondoke usiku, aondoke na mwanae na mama, Sawa sawa.
Kwa hivyo tunaona wale ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, hapa mwana ambaye tunasema in quotes, mtoto wa Mungu kweli anaweza kutoroshwa apelekwe Misri? Hapana. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumwangamiza Herode asije akamwangamiza mwanawe, lau kama Yesu angelikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini kiubinadamu, Mariamu na mwanawe tunaambiwa wametoroshwa, wamepelekwa katika nchi ya Misri, na hayo tukasoma katika kitabu cha Mathayo 2, ukianzia 1 pale kuna hicho kisa na kinafika mpaka 23. Lakini nitasisitiza katika mstari wa 19 unaosema, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Tena ni baada ya muda mrefu Herode, tangu siku ile ya Yesu amezaliwa na akawa yuko hatarini kuuawa na Herode, akatoroshwa usiku. Lakini baada ya kukaa muda, Wakatoliki wana vitabu vyao wanasema takriban miaka 3 walikaa Misri, miaka 3, na kuna miji imetajwa, na katika kipindi kijacho kama tukijaliwa siku nyingine tutakuja kusoma kitabu hicho chao.
Mitatu
Na kumbuka, Wakatoliki ndo kanisa ambalo ni la zamani kuliko makanisa mengi unayoona leo. Wengine wameitwa Protestanti kutokana na kwamba wao walipingana kule wakaanzisha mambo yao kando. Hapa tunaambiwa, nakumbuka jambo ambalo labda hujawahi kufikiria ama kudhania. Yusufu aliyekuwa ni mume wa Mariamu hajawahi kuongea neno hata hili.
moja
Yeye huwa ni kimya tu, hajaongea neno hata moja. Na ndiye aliyezunguka na Yesu tangu akiwa kwenye mimba ya Mariamu mpaka tunaambiwa amezaliwa, mpaka amekuwa, bado yuko na Yusufu. Na Yusufu hajatuambia kisa hata kimoja kumhusu Yesu. Katika Uislamu tunaambiwa kuna visa, kuna riwaya, kuna hadithi fulani imepokelewa kutoka kwa fulani, amesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ama nilimsikia Mtume akisema. Hadithi inaangaliwa usahihi wake. Huyu bwana hata hadithi moja hajapokea kwa Yesu, amemlea, amekaa naye. Kwa hivyo kuna mengi yamefichwa kumhusu Yesu.
Yesu.
Sasa hili la kukimbia usiku mpaka Herode, tunaambiwa hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto kule Misri, akasema, ondoka mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia kwamba Arkelao Anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode. Ukisikia Uyahudi kule makao makuu Yerusalemu. Aliposikia kwamba huyo Arkelao ndo anashikilia mahali pa Herode baba yake, aliogopa sana kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, yeye kila siku ni kuonywa tu kwenye ndoto, wala hasemi kitu.
Katika ndoto
Akasafiri pande za Galilaya, akaenda kakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Na ndio maana ukisoma katika Luka 4:16 tunaambiwa akaenda Nazareti alipolelewa. Kwa hivyo Yesu baada ya kuogopa kwenda Uyahudi amelelewa Nazareti ili aitwe Mnazarayo. Sasa swali linakuja hapa, ikiwa Yesu ametoroshwa akiwa na umri wa siku moja, ile usiku malaika anamwambia toroka, na amerudi, tunaambiwa Herode alikuwa amehakikisha miaka miwili na kupungua hao wote.
mchanga,
Kwa hivyo kuna kipindi cha takriban miaka miwili au zaidi Yesu amekaa katika nchi ya Misri kwa mujibu wa mahesabu haya. Hebu sikiliza Luka naye anakuambia nini? Anakuambia Yesu hata hajakimbia. Yesu hakwenda Misri. Luka 2:22 21 kwanza inasema hivi: hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Yesu hajachukuliwa mimba,
Kwa hivyo hii ni siku ya 8 Yesu ametahiriwa. Je, ametahiriwa akiwa Misri au njiani? Luka hajasema.
yamefichwa hayo.
Hayo tumefichwa. Sasa sikiliza, 22 nasema, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kwao si kwake, kwao na nani? Mariamu na mwanawe, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu. Tutakuja kuangalia torati inasemaje, kama inavyosema ama kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye Yerusalemu wakamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba na mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Kila mwanamume, mtoto mwanamume aliyekifungua mimba. Yesu ni mwanamume kifungua mimba. Tunasikia kule akamzaa mtoto wake kifungua mimba, mtoto mwanamume akamwita jina lake Yesu. Ndivyo tulivyosoma kule mwanzo.
Taibu.
Sasa ikiwa sheria inasema hii ya Musa kama ilivyoandikwa hapa katika Luka 3:22, sheria ya Musa inasema nini? Na tunaambiwa hapa wakampeleka Yerusalemu kama inavyosema sheria. Tunarudi katika sheria, Walawi 12:1, kitabu cha Walawi.
Tunarudi katika sheria kama vile ambavyo inaelezwa hapa na mhadhiri wangu ambaye niko naye. Yote hii ni mada yaliyofichwa kumuhusu Yesu Kristo. Baada ya tangazo hili tutaingia katika sheria inayomhusu Yesu Kristo.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, mara tu baada ya tangazo hilo la Ngaka, dawa mujarabu kabisa kwa wale ambao wana matatizo sehemu zao za kazi, sehemu mashambani, lakini pia hata manyumbani, basi tumia dawa Ngaka ambayo ni mjarabu kabisa hata kufukuza wanga na wachawi. Yaliyofichwa sasa, tukiwa tunaendelea hapa na sasa tunaingia sehemu ile ambayo umeizungumza, mambo ya Walawi.
Kwa wale ambao labda hawakushika nilichotaka kueleza, tumesikia Mathayo anatuambia mtoto alipozaliwa Alitoroshwa na kupelekwa Misri pamoja na mamake kwa siku ile ile usiku, baada ya Yusufu kuonywa katika ndoto pamoja na mamajusi vile vile kuonywa katika ndoto asirudi kwa Herode.
Siku moja ile.
Kwa hivyo tunaona Yesu amekimbilia Misri, lakini Luka anakuambia siku ya 8 mtoto akatahiriwa. Alafu katika mstari wa 22, 3:22 Luka, tunaona kwamba sheria ya Musa waliifuata. Hasa ndo tumekuja katika kitabu cha Walawi kuangalia sheria ya Musa ilitakiwa wafanye nini.
Sheria ni ipi?
Inasema hivi katika 12:1, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na hao wana wa Israeli uwaambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7, kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi. Siku za hedhi ukiangalia katika Walawi tumeelezewa maneno mengi sana. Mwanamke atakuwa kama yunajisi siku 7, anakaa katika kutengwa kwake. Na hapa tunaambiwa ikiwa mwanamke akitunga mimba, mwanamke tuchukulie ni Mariamu, akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, mtoto mume ni Yesu, ndipo atakuwa yunajisi siku 7.
Sawa.
Ule mwanamke anakuwa yunajisi siku 7.
Siku 7.
Siku ya 8 mtoto anatahiriwa kama tulivyoambiwa katika Luka 2:21.
21
Sasa tunaambiwa hivi, kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi ndivyo atakavyokuwa najis siku ya 8, mtoto atatahiriwa govi ya zunga lake.
lake.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Luka, Luka ametafuta usahihi wa mambo, akasema hapana, Yesu hajaenda Misri, Yesu ameenda Yerusalemu kama inenavyo Torati ya Musa. Torati ya Musa inasema siku ya 8 mtoto atahiriwe. Pale 21 mtoto ametahiriwa,
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri Yesu.
akaitwa jina lake Yesu. Hiyo ni Luka 2:21.
21.
Sasa hapa tunaona kwamba huyo mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33 baada ya mtoto kutahiriwa. Kuna zile siku 7 kama za kutengwa kwake wakati wa hedhi, kisha kuna siku zingine 33. 33 ukijumlisha na 7 ngapi?
Jumlisha 7 na kwa 40.
Ndo pale utasikia Waislamu ukisikia mama ametoka 40, lakini kwa Wakristo hakuna 40.
40.
Kama mama ni pasta, ni pasta, hata kama amejifungua juzi akisha kunywa uji vizuri, wiki ijayo ataongoza ibada tu. Umenipata vizuri?
Taibu.
Lakini kibiblia mwanamke anatakiwa akae siku 40.
Akae siku 40.
Haya, sasa asiguse kitu kilicho kitakatifu wala asiingie mahali patakatifu. Nasikia sheria ya Musa hii, wala asiingie mahali palipo patakatifu.
Ndiyo. Patakatifu.
Lakini tunaambiwa nini na Luka? Baada ya pale walienda kujitakasa kama inenavyo Torati siku ya ngapi?
Ya 40.
Siku ya 40. Lakini Mathayo anakuambia hapana, wako Misri, Herode Jafa. Naona kama kuna mambo yamefichwa kumhusu Yesu mengi sana.
Mengi, mengi. Yeah.
Nafikiri tunaenda vizuri, Sheikh wangu.
Mtazamaji wa Mtoro TV, wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Hii ni sehemu ya tatu ambapo tunafika tamati hapa, na kwa hakika haya ni mambo ambayo unayapata kupitia hapa Mtoro TV, na kipindi ni Nyumba ya Wahadhiri. Mada ambayo tumehitimisha nayo sehemu ya tatu ni yaliyofichwa kumuhusu Yesu Kristo. Yangu matumaini darasa umeanza kulipata kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya tatu. Hizi ni sehemu ambazo zina mwendelezo. Endelea kufuatilia Masjid Mtoro. Subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili upate kila ambacho kinaingia kwa wakati huo. Nikushukuru kuweza kuungana nasi, lakini pia studioni mgeni huyu ambaye niko naye hapa Ustadh Ramadhani Kaguo, tukiwa tunaendelea naye mpaka muda ambao atajaliwa kuwa mbali kidogo na sisi, maana tumemtafuta kwa muda mrefu na sasa tuko naye hapa mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chicks. Msimamizi Abeid Ramadhani Mbonda. Mdhamini mkuu wa kipindi hiki ni dawa bora kabisa ya Ngaka. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia. Mgeni wangu hapa alikuwa ni Ustadh Ramadhan Kaguo. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.